Shalom ndugu yangu. Kuhusiana na swali lako kwamba maana yake ni kwamba sasa hivi KYC hazitolewi tena kwa njia nyingine isipokuwa Banxa kwa dola 20. Kuhusiana na hilo swali hapana, hilo sicho tunachomaanisha. Niliposhauri hivyo kwenye lile andiko langu, maana yake ilikuwa hii. Kwanza, kabla ya kwenda kwenye nilichoshauri mimi, ni vizuri nikafafanua hili na kuliweka wazi. Banxa hawafanyi KYC, hawatufanyishi KYC hii ambayo Pi wanatufanyisha. Hapana. Sisi tunachokifanya kule Banxa ni KYC yao, yani KYC ya Banxa, ili wakutambue kwamba ni binadamu. Ehe, wakishakutambua wao kwa KYC yao, zoezi waliloruhusiwa kufanya wao ni kuactivate wallet yako, kuactivate wallet yako ya Pi. Hilo peke yake ndilo zoezi ambalo Banxa wameruhusiwa kufanya. Hawajaruhusiwa na Pi Core Team kusubstitute au kuwa mbadala wa KYC ambayo Pi Core Team wanawafanyia pioneers. Hawajaruhusiwa kuwa mbadala wa KYC ya Pi Core Team. Naomba nilielezee hili kwa mapana kidogo ili pia wengine ambao hawajauliza swali wafaidike kutokana na swali lako. Iko hivi, unapojiunga na Pi kwa ajili ya kuchimba Pi, una download application ya Pi ya kuchimbia Pi. Sasa yeyote anaweza akadownload na akadownload labda akafungua akaunti 3, 4, 5, 10 kadhaa, akamine Pi, akachimba Pi na baadaye akataka kuzimiliki zile Pi alizozichimba. Sasa kwa sababu Pi Core Team hawataki mtu mmoja awe na akaunti zaidi ya moja, wakaamua kutufanyisha KYC, Know Your Customer. Kwa hiyo ile Know Your Customer inafanyika kwa ajili ya ile application ya kuchimbia Pi. Sasa ukishafanyiwa KYC na Pi, no, ukishajiunga na Pi na ukaanza kuchimba Pi, unaruhusiwa kutengeneza wallet. Wallet ni pochi ambayo itahifadhi baadaye hizo Pi zako ulizozichimba kwenye application huku ulikofanyiwa KYC. Your wallet itahifadhi Pi zako na your wallet utaitumia kama akaunti yako, kama pochi yako ya kuhifadhi mali zako, na hizo mali utakuwa unazitumia kufanya miamala kwenye wallet yako. Sasa huku kwenye application ya kuchimbia Pi ni eneo moja tofauti na mule kwenye wallet. Kule wallet inakaa kwenye Pi browser, ni maeneo mawili tofauti. Huku kwenye application ya kuchimbia Pi unatambulika kupitia KYC. Unatambulika kupitia KYC kwamba wewe ni mchimbaji halali, una akaunti moja, sio robot, na unatumia device moja kuchimba Pi yako. Ili hivyo vigezo vithibitishwe, wewe ni binadamu, sio robot, una akaunti moja ya kuchimbia Pi, hauna akaunti 3, 4, 5 kadhaa, na unatumia device moja. Hapo sasa kuyathibitisha hayo ndipo panapohitajika KYC. Kwa hiyo ni kwa ajili ya ile application ya kuchimbia Pi. Lakini mtu huyu huyu ambaye ameruhusiwa kuchimba Pi na ameweza kuwa na wallet, na ile wallet anayo kwenye blockchain ya Pi kule kwenye Pi browser. Hiyo wallet iko kule, iko kule kwenye blockchain ya Pi. Mtu huyu sasa ambaye kesha thibitishwa au pengine hata bado hajathibitishwa, hajafanya KYC, wallet yake ile iliyoko kwenye Pi browser, kwenye blockchain ya Pi, ile wallet anapoitengeneza kwa kawaida haihuishwi, haiwi hai, anaicreate, anaitengeneza, inakuwa iko dormant, inakuwa kama vile imelala, inakuwa iko dormant. Ili ile wallet iwe active, yani manake ihuishwe, iamke, iwe hai, lazima kufanyike muamala wa kwanza kutoka mamlaka zilizothibitishwa au zilizohalalishwa. Na mamlaka pekee ambayo inaruhusiwa kutuma muamala wa kwanza, the first transaction katika wallet yako, ili ile wallet iamke usingizini ilikokuwa imelala, dormant, ilikuwa imelala, ili iamke, ule muamala wa kwanza unatakiwa utoke kwenye mamlaka zilizothibitishwa ambazo ni Pi Core Team peke yake. Ndio maana pioneer hata awe na wallet, awe amefanyiwa KYC, hajafanyiwa KYC, lakini ana wallet. Ile wallet mimi kama pioneer mwenzio siwezi kukutumia Pi na ile wallet ikapokea. Wewe huwezi kupokea Pi kutoka mtu mwingine yoyote, haiwezi kufanya miamala, imelala. Ili iamke ile wallet, ni tendo moja tu linatakiwa kufanyika, utumiwe muamala wa kwanza kutoka Pi Core Team. Mpaka hapo bila shaka umenielewa. Sasa ule muamala Pi Core Team kwa sababu ya dhamira na nia yao ya kutamani pioneers wengi waende kwenye open mainnet wakiwa na wallet zenye Pi. Kumbuka mchakato wa Pi Core Team kuactivate wallet yako ni mpaka wakutumie muamala wa kwanza. Na huu muamala wanakutumia lini? Kwa utaratibu wao, kwa taratibu zao. Namba moja, lazima kwanza upitie KYC, umalize KYC, upass KYC. Na mnafahamu hili zoezi linaweza chukua muda mrefu. Kwanza lazima lianze na zile siku sessions, sio siku, sessions za uchimbaji 30 na vigezo vingine utimize, ndipo sasa wakufanyishe KYC. Ukisha pass KYC ndipo watengeneze wakufanyie migration. Kwa ile migration ya kwanza inaanza kwa kutuma Pi moja kwanza, ambayo kwa kawaida wewe ikipunguzwa ile transaction gas fee inafika kama 0.98. Ile Pi moja inayotumwa ni kwa ajili ya kuamsha wallet iamke iwe hai. Sasa huo ni mchakato ambao Pi Core Team kwa kawaida wanautumia kuamsha wallet ya mtu. Lazima wawe wameshamfanyia KYC au amesha pass KYC, wamfanyie migration ndio waamshe wallet. Sasa kwa sababu huo mchakato wao huwa ni mrefu na nia yao ni mapioneers wengi waingie open mainnet, hata ambao bado hawajafanyiwa KYC, wakaamua ku outsource, kuazima huduma za Banxa ambao wamespecialize katika hayo masuala, wakawaazima, ndio hiyo inaitwa strategic partnership, ili Banxa kazi yao pekee iwe ni kuja kuamsha wallets za pioneers. Kwa hiyo pioneer awe ameshafanyiwa KYC, bado hajafanyiwa tu migration, anaweza akaamshiwa wallet yake na Banxa. Au pioneer anaweza hata akawa hajafanyiwa KYC kabisa, lakini amecreate wallet, ile wallet yake inaweza ikaamshwa na Banxa. Kwa hiyo Pi Core Team walicho delegate au walichogatua, hivi tutatumia kugatua walichokasimu, kudelegate mamlaka walioyakasimu kwa Banxa sio yale mamlaka ya kumfanyia pioneer KYC. Kumbuka KYC ni kwa ajili ya application ya kuchimba Pi, sio yale mamlaka, hapana. Yale mamlaka wamebaki nayo bado Pi Core Team. Wamekasimu kwa Banxa mamlaka ya kuamsha wallet, kuactivate wallet za pioneers. Bila shaka mpaka hapo nimeeleweka. Kwa hiyo basi itakapotokea Banxa wameactivate wallet yako kwa huo mchakato wa Banxa unaojulikana, haina maana kwamba wewe hautaendelea na KYC ya Pi Core Team, bado utaendelea nayo. Kwa hiyo hata Banxa wakiactivate wallet yako, kumbuka nimesema hayo ni mambo mawili, kuna wallet na kuna Pi application ya kuchimbia Pi. KYC ni kwa ajili ya kukuthibitisha huku unakochimba Pi, tukujue ni binadamu, tujue una akaunti moja, tujue una device moja, hayo yote hivyo tukujue hivyo. Huku ni kwenye uchimbaji huku. Kule kwenye wallet ni kwa ajili ya wallet kuweza kuwa hai ili iweze kufanya miamala.
Sasa Pi hawezi kukufanyia activation ya wallet mpaka kwanza wakumalize upande huu wa uchimbaji huku kwenye KYC. Lakini kwa sababu unaweza ukamiliki wallet na hiyo wallet ikawa hai na ikafanya miamala, wakati wao huku wanakusubiri kwenye KYC yao, utakuja tu kuifanya KYC yao. Wakaamua lile zoezi la kuactivate wallet walikabidhi kwa muda kwa Banxa. Sasa nije kuzungumzia swali lako. Ukasema hivi, ina maana sasa hivi hatufanyishwi tena KYC na Pi, tunafanyishwa tu na Banxa kwa kutumia dola 20. Iko hivi ndugu yangu, Banxa wamekasimishwa madaraka au mamlaka na Pi Core Team kuziamsha, kuzizindua wallet peke yake. Swala la KYC bado ni mali ya au niko kwenye mamlaka ya Pi Core Team. Kwa hiyo Banxa mchakato wao ili waiamshe wallet yako, mchakato wao na wao kama ambavyo ukiingia OKX unajisajili kule, unafanya KYC ya OKX, unapiga picha, liveness, kitambulisho, kila kitu hivyo hivyo. Nakumbuka unapoingia OKX na Bitget na MEXC na kwingine, unapofanya hiyo KYC ni kwa ajili ya hiyo platform, sio kwa ajili ya Pi, sio kwa ajili ya application ya Pi, ni kwa ajili ya hizo platform. Kwa hiyo huko Banxa nao ukienda kwa Banxa ili kununua Pi huko Banxa ambazo watazituma kwenye wallet yako ili wallet yako iamshwe, unapoenda huku Banxa na wao wanahitaji kukufanyia KYC. Unaelewa? Ndio huo ni mchakato wa Banxa. Hiyo sio KYC ya Pi Core Team, ni KYC ya Banxa. Kwa hiyo watakufanyisha KYC, taarifa zako, utajaza form, kitambulisho, utafanya liveness. Ukimaliza hayo wanasema sasa okay, tumeshathibitisha wewe ni binadamu sio robot. Kinachofuata wanakuambia ili kuiamsha wallet yako. Kumbuka wallet inaamshwa na tendo moja tu, kutuma muamala wa kwanza. Na huu muamala unatakiwa utoke kwenye mamlaka iliyothibitishwa. Na yale mamlaka ilikuwa ni Pi Core Team peke yake. Lakini sasa wameruhusu huyu Banxa afanye kwa niaba yao lile tendo la kutuma Pi za kwanza kwenye wallet, ile wallet ya mke. Kwa hiyo sasa ndio mwanzoni Banxa walikuwa wanasema lazima uwe na dola 100. Uwe na dola 100 ndio wakufanyie hiyo activation ya wallet. Na hizo dola 100 ndugu zangu, sio kama unawalipa Banxa, hapana. Hizo dola 100 wanakununulia wewe Pi soko. In fact wao walishazinunua, wanazo. Kwa hiyo ni kama wanakuuzia, na usisahau ile na wenyewe ni platform ya kuuza, ni exchange platform kama ilivyo MEXC na ilivyo OKX. Ile na yenyewe ni platform ya kuuza, ya kufanya exchange, si ndio? Kwa hiyo unapotoa zile dola 100 ni kwamba unanunua Pi kwao na wanakuuzia kwa bei ya sokoni kwa siku hiyo. Sawa sawa? Sasa zile dola 100 unapozilipa, of course watakata asilimia kidogo. Mimi nimeona mara nyingi wanakata kidogo, ni kama asilimia tatu, kitu kama hicho, 3 2 around there. Wanakata. And then zilizobaki zote wanakununulia Pi. Wakikununulia Pi wanazituma kwenye wallet. Zikiingia hizo Pi tu pap kwenye wallet, wallet yako inahuishwa. Hata kama hujafanya KYC bado ya Pi Core Team. Bado ile KYC ya Pi Core Team utaifanya, lakini tayari unayo wallet, una uwezo wa kushiriki miamala, kutuma miamala, kupokea, kuuza, kununua, yote unaweza ukafanya kwa sababu wallet tayari iko active. Kwa hiyo hilo ndio zoezi ambalo Banxa wanalifanya. Tuje kwenye hiyo uliouliza dola 20. Mwanzoni tulipoanza tulijua kwamba ni lazima uwe na dola 100 ili uweze kufanya wallet activation na Banxa. Lakini mpaka tunapozungumza sasa, mimi nimeshasaidia watu zaidi ya 10 na kitu, 13, 14, sikumbuki vizuri, lakini ni wengi, wengine mikoani, wengine Dar es Salaam, wengine nimekutana nao hii physically nikawasaidia, wengine nimewaelekeza kwenye simu wakafanya. Kuna waliofanya kwa, nimewasaidia wakafanya kwa dola 70, kuna wengine wamefanya kwa dola 50, wengine wamefanya kwa dola 30, 25 mpaka 20. Wa mwisho ambaye nimefanya naye kama siku tatu zimepita, dola 20. Kafanya KYC ya Banxa, pale kwenye dola 100 nikamwelekeza badilisha, kwa sababu hakuwa na hela za kutosha, badilisha Akaweka dola 20 ikakubali. Kwa mimi nimeshasaidia watu waliofanya kwa dola 20, kwa dola 25, dola 30 na kuendelea. Ukiweka chini, kwa mfano ukiweka 15 haikubali, inakataa. Ukiweka 18 haikubali, inakataa. Ukiweka tu 20 inakubali. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu alikuwa anakwama kufanya ile kuactivate wallet yake kwa sababu hana dola 100, sasa hivi unaweza kufanya kwa dola 20. Manake utafanya ile KYC kama kawaida, ikifika pale pa kulipia dola 100, badilisha, click mule ndani ya kile kibox kilichoandikwa dola 100, kwa sababu wao wanapendekeza, wana recommend kwako dola 100, utakuta imeshaandikwa dola 100. Wewe mule ndani click ndani, badilisha, weka ulizonazo, kama ni 50, kama ni 70, weka. Na ukumbuke hizo ni Pi unazonunuliwa, unawekewa kwenye pochi yako. Kwa hiyo si kama wanachukua wao, wanakununulia kwa bei ya sokoni ya siku hiyo. Badilisha, usiweke chini ya 20. Kama unaweza weka 25, 30, 50, ngapi weka, utaona ime go through. Tatizo jingine ambalo naweza nikali, kwa hiyo nimalizie hapo kwa kusema kwamba sio kwamba Pi Core Team wamedelegate, wamekasimu KYC kwa Banxa. Hapana, KYC ya Pi utaifanya tu kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya kukuthibitisha wewe mule kwenye application ya kuchimbia Pi, ndio kazi ya hiyo KYC. Lakini huku kwenye wallet ndiko walikoruhusu Banxa wawasaidie. Kwa nini? Lengo la Pi ni moja. Wanatamani watu wengi hata kama KYC zimechelewa, lakini wawe na wallet ambazo ziko active, wanaweza kununua Pi zao kutoka kwenye exchange platforms na wawe na Pi za kutumia. Tukiingia open mainnet, wawe na Pi kwenye wallet zao. Wanatamani ikiwezekana hata pioneers wote 70, milioni 70 wote waingie kwenye open mainnet wakiwa na wallet, hata kama waliofanyiwa KYC ni milioni 20 peke yake, wote wengine milioni 50 bado tuingie kwenye open mainnet kwa kutumia activation. Na mnadhani kwa nini mwanzoni ilikuwa ni dola 100 lakini wameshusha mpaka 20? Ni kwa sababu bado wanatamani watu wengi zaidi wa activate wallet tuingie kwenye open mainnet tukiwa wengi. Hii nayo ni moja ya hoja au ya sababu ambazo nimekuwa nikizitumia mara kadhaa kadhaa kujenga hoja, kuwaonesha ndugu zangu kwamba Pi Core Team wanatamani pioneers wengi waingie open mainnet. Kwa nini? Kwa sababu unapowasha source code, unapozindua mtambo simbo ule wa source code, ule mkataba janja wenye GCV, unapowasha ile, kinachotakiwa ni miamala mingi ifanyike kwa wakati mmoja. Yaani tukiingia kwenye open mainnet, mamilioni na mamilioni ya miamala ifanyike. Sasa wakiwa wenye wallet peke yake ni watu milioni 12, kati ya watu bilioni 8 unaotamani kuwafikia ni tone dogo sana kwenye bahari. Kwa hiyo Pi Core Team wanatamani watu wengi waingie kwenye open mainnet ili ifikie wakati wa open mainnet miamala ifanyike kwa wingi na mfumo uendelee kuimarishwa kwa sababu ya miamala. Ndugu zangu, ninazungumza na ninyi kupitia swali lililoulizwa na ndugu yetu. Ninaamini nitakuwa nimelifafanua vizuri sana ili swala la Banxa. Niende kwenye kuna kitu nilitaka nikizungumze, hakiko kwenye swali lake, lakini nataka tu nijazie kwenye hii hoja. Iko hivi ndugu zangu, ukitaka kutuma hizo fedha ziende Banxa kwa ajili ya wao kukununulia hizo Pi kwa ajili ya kukamilisha huo mchakato. Kuna watu niliwasaidia huko nyuma, ilikuwa lazima watafute visa, watafute kadi ya benki, account benki, kwa sababu pale inaonekana ni visa card. Baadaye nikawa nawaelekeza wengine watumie M-Pesa au Tigo Pesa. Ni rahisi, unatengeneza Mastercard kwenye iwe ni M-Pesa au Tigo Pesa, unatengeneza tu ile Visa card, wanakupa digital Visa card. Unaenda kwenye application ya Tigo Pesa au ya M-Pesa, unatengeneza Visa card. Kama utakwama, wapigie customer care, watakuelekeza namna ya kutengeneza hiyo Visa card. Alafu salio lako unaliweka humo kwenye hiyo, and then unafanya muamala pale kwenye Banxa, unaingiza hizo namba za kadi na CVV yako, CCV yako unaingiza mule kwenye hicho kisehemu ulichopewa na Banxa.
Pesa zinatoka Tigo Pesa vizuri zinakwenda, zinatoka M-Pesa zinakwenda. Sasa kwa siku kadhaa kama wiki mbili tatu, nina rafiki zangu Bukoba, Dodoma, wapi, wengi wamehangaika sana na M-Pesa mpaka ibidi tu nimewaelekeza waende wenyewe, wameenda, bado wameahidiwa kwamba watatatua, lakini hawajatatua. M-Pesa wamekuwa ni tatizo kwenye hili kwa kweli, lakini ninashuhudia wote ambao tumetumia Tigo Pesa hazijawa na matatizo, haijawa na shida kabisa. Tumia Tigo Pesa, tengeneza Visa card au Mastercard kwenye Tigo Pesa, weka hilo salio, na unaliweka salio in terms of shillings. Kwa mfano kama unataka kuweka dola, unataka kulipa kwa dola 30, piga tu wastani 30 mara 3000, labda 3000, rate ya 3000 mara 30 ni 90,000. Ukiweka 100,000 au 90,000, ukienda kulipia Banxa zinatoka vizuri kabisa, wala hazina shida. Ndugu zangu, niwashukuruni kwa haya niliyoyaeleza kwa habari ya Banxa. Naamini ujumbe huu utawafikia wengi, tutashare na wengi, tushare na wengi ili wengi wasaidike kwenye magrupu mbalimbali na wote waweze kufanya KYC na Banxa, wallet ziwe active, wanunue Pi, tuende kwenye open mainnet, kila mtu akiwa na Pi zake kwenye wallet. Shalom shalom, Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador. I love you all.